Yeah, nafikiri kama ambavyo ungeweza kuutabiri mchezo kabla haujachezwa, lazima ungejua nani atadominate mechi, nani atatawala mechi.
Ndio. Yes.
Probably Simba alikuwa na asilimia zaidi ya 70 kama sio 80 za kuonekana mtawala wa mchezo, na ndicho ambacho kilifanyika kwa muda wote kuanzia kipindi cha kwanza.
Ni kweli. Yes.
Maeneo yote ya kimkakati aliyashikilia yeye, maeneo yote ya pembeni ulikuwa unaona Mpanzu, Shabalala, Kapombe, Chasambi wamefanya kazi kubwa sana kwenye maeneo hayo.
Yeah.
Eneo la katikati ya kiwanja utajiuliza, eneo la kimkakati lingine, Ngoma na Kagoma wamecheza kwa muda mrefu sana wakipasiana wao, wakipasia wachezaji wengine wao.
Yes.
Eneo pekee ambalo Simba wanaweza kuwa hawakulidominate kwa maana ya kuutunza mpira na kufanya madhara ya moja kwa moja ni eneo la mwisho ambao ni ndani ya boksi la Fountain Gate, mahala ambapo alisimama Leonel Ateba, lakini wamemaliza mechi wakiwa strikers wawili kwa maana Ateba pamoja na Steven Desse Mukwala.
Ndio. Okay. Ndio. Ateba, okay. Okay.
Kwa hiyo kwa maana ya kutawala mechi kwenye maeneo tofauti tofauti, utajiuliza Kamara amekuwa called into actions mara ngapi?
Ndio. Ndio.
Yaani ameitwa kufanya matukio yake ya muhimu mara ngapi? Moja ilikuwa ni ile la mwisho, dakika za mwisho za mchezo.
Yes.
Kipindi cha kwanza alifanya save, lakini zaidi sana ni ile kuchezea mpira kwa ajili ya kuanzisha mashambulizi na tukio ambalo lilizaa goli kwa Fountain Gate kwa maana ya mpira uliorudishwa kwa Kamara na yeye kushindwa kucontrol vema kwa maana ya mpira kumzidi uzito kwa pasi ambayo ilikuwa inaonekana ina intensity ya juu.
Ndio. Okay.
Nje hapo ukiona kama Kamara hakufanya kazi kubwa sana kwa maana ya kuitwa kwenye matukio kusave mara kwa mara, utagundua Simba amecheza sana Cisco kwenye eneo la Fountain Gate.
Yes. Yes.
Kikubwa tu ni kwamba Fountain Gate si kwamba alikuwa na watu wengi ambao wanafanya compactness ndani ya kiwanja kwa maana ya kutengeneza ugumu, ila alikuwa anatengeneza pressure mahala ambapo Simba wanakuwa na mpira ndani ya boksi lao.
Ndio. Okay.
Walikuwa wanafanya tu kitu kinachoitwa harassment.
Yeah.
Yaani wanachokifanya wao ni kuharass.
Ndio.
Yaani ni kutia tu pressure. Cisco siendi kumgonga kwenye mwili wake, siendi kubana sana kutengeneza ukuta mgumu. Ninachokifanya namtengenezea tu mazingira ambayo hayakuwa na utulivu Cisco kupata ile composure kwa maana utulivu wa kuchagua wapi pa kupeleka mpira.
Pata ile composure, okay. Yes.
Lakini honestly speaking, kwa maana ya kuzungumza kutoka kwenye uhalisia na kwa uungwana, Simba alifanya kila alichoweza kwenye mchezo huu wa leo.
Yes. Okay.
Performance ya Elie Mpanzu Kibisawala, ametengeneza nafasi ngapi? Ame attempt kwa maana majaribio kuelekea kwa golikipa John Noble mara ngapi?
Yes.
Utagundua amefanya majaribio karibia manne kama si matano, ambayo yote yalikuwa na madhara moja kwa moja. Save ambayo ameifanya John Noble, mguu wa kushoto wa Elie Mpanzu, moja ambao waliblock defenders ambao walifanya hivyo mara mbili, lakini kuna shuti ambao alipiga kipindi cha kwanza likaenda kugonga nguzo likarejea, lakini second ball haikuwa na watu ambao waliweza kuitumia.
Ndio. Yes. Ndio.
Kwa hiyo kama unaona Elie Mpanzu alikuwa na performance ile, Chasambi pamoja na kuwa amehusika kwenye kusawazishwa kwa bao la Simba kwa maana Fountain Gate kupata bao lao, lakini angalia kazi aliyoifanya kwa kiwango gani ndani ya kiwanja.
Okay.
Ngoma pamoja na Yusuf Kagoma walikuwa na kiwango kizuri kwa kiasi gani kuishinikiza Fountain Gate ifanye makosa, unaweza kuona walikuwa na performance nzuri.
Okay.
Kilichokosekana kwa Simba leo hii ilikuwa ni mpira kuingia wavuni tu, kitu ambacho unaweza ukacredit namna ambavyo Fountain Gate kuna nyakati ulikuwa unaona at least wanakuwa sharp kwa maana haraka, wanakuwa na spidi ya kuokoa ile mipira ya pili ilikuwa inadondoka.
Ndio.
Angalia nahodha wa zamani wa Coastal Union Jackson Kataga Shiga ambaye mwanzo kabisa unaona alikuwa ameweza kudabo ndani ya eneo la ndani pamoja na kijana ambaye amesajiliwa kwenye kosi msimu huu kwa maana Dirisha Rogo Shaban Pandu ambao ndo walianza naye katika center backs.
Kataga Shiga. Yes. Okay.
Kadikilo ambaye alikuwa anafanya kazi kubwa sana kuhakikisha Chasambi hapiti sana kwenye eneo ile na Shomari Kapombe na hata baadaye Mutale. Kwa hiyo kwa maana ya namna ambavyo wao walijilinda kipindi cha kwanza, excellent, walifanya walichoweza. Lakini Simba unaweza ukasema unaweza ukawadai kwa sababu waligusa mipira mingi ndani ya boksi la Fountain Gate, kitendo ambacho kinakuashiria kama kungekuwa kuna utulivu wangeweza kuconvert zile nafasi kwa mabao, kwa sababu wamegusa mipira mingi sana ndani ya boksi la Fountain Gate.
Okay. Yes.
Kuna wakati tu unasema tumefanya kila kitu kwa 100%.
Yeah.
Kama matendo sita ambayo mwalimu aliamua tuyafanye, tumetengeneza nafasi, tumeattempt, tumemshinikiza mpinzani, tumemiliki mpira, tumetengeneza pressure kwenye eneo la mpinzani.
Yes. Yes.
Lakini kilichokuwa kinakosekana ni namna ambavyo walitakiwa kuconvert nafasi kuwa goli. Kwa hiyo hicho ndicho kitu pekee ambacho unakizungumza kwenye football, una Taulo ulingoni, unasema nimefanya kila nilichotoka nacho kwenye uwanja wa mazoezi, punching bag nimeipiga kila nilivyoweza, nimenyanyua kila aina ya uzito nilivyoweza, nimeruka kamba nilivyoweza kama bondia, nimekimbia distance niliyoweza, nimetafuta pumzi nilivyoweza, lakini ni eneo ambalo lilikuwa linanishinda mimi kutafuta zile pointi za majaji kunipa ushindi kama bondia.
Okay. Yes. Okay.
Ndicho ambacho mara nyingi unaweza ukakizungumza, lakini ukiachana na kile ambacho Fountain Gate alikuja akakifanya kipindi cha pili, kubaki na namba kubwa katika eneo la chini, kuwapunguza wachezaji kama kina Kiimbwa, akina kama unakumbuka vizuri kina William Edgar, ili kuwa na watu ambao watakuwa nyuma ya mpira kwa muda mrefu wa mchezo.
Yes.
Other than that, naweza nikasema kuna wakati shabiki wa Simba anaweza akatoka ana huzuni, kwa nini tumezipoteza pointi mbili kati ya hizi tatu, tumevuna moja, lakini wamefanya kila kitu kilichokuwa sahihi ambacho kuna mechi wameshinda ambapo hawakucheza bora kama walivyocheza leo.
Yes.
Yaani kuna mechi ambazo wamewahi kuzishinda wakicheza kwa kiwango ambacho ni cha kawaida kuliko ambavyo wamefanya leo.
Okay.
Lakini leo wamecheza kwa kiwango cha juu, wameshindwa kuiwini mechi kwenye makosa aidha mchezaji mmoja mmoja kukonvert mpira, lakini hata angalia namna ambavyo bao la kusawazisha la Fountain Gate lilivyokuwa, unaona ni bao ambalo limetokana na mpira wa Simba kwenda kwa Simba mwenyewe.
Yes. Okay. Ndio.
Kwa hiyo ni siku ambazo nasema ile siku mbaya katika ofisi ya kazi yako wakati mwingine inatokea katika mambo kama hayo.
Yes. Ndio, hizo ni dakika 90 ambazo Godlisten MURO anajaribu kuzielezea jinsi ambavyo zilivyopata kuwa na matokeo yakabaki kuwa sare ya bao 1-1. Simba mnyama mkali goli 1, lakini Fountain Gate na wao wakapata goli 1, na hivyo Simba kwenye zile alama tatu ameokota 1 na Fountain Gate pia ameokota 1. Lakini Godlisten MURO, yako matukio mengi ambayo yalitokea kwenye huu mchezo na yanatafsirika kama matukio tata. Unaelewa vizuri eh? Tukio la kwanza ni lile ambalo limeleta goli katika klabu ya Fountain Gate, yani goli linalofungwa Fountain Gate.
Yes. No.
Jinsi ambavyo faulu imechezwa, mpira jinsi ulivyoanzishwa na jinsi ambavyo amefunga. Wanalalamika Fountain Gate kwa mwamuzi wakati mpira unapigwa kama vile haujatulia, lakini pia goli wakati linafungwa wanaona kama vile ilikuwa offside. Kwako imekaaje? Tupe ufafanuzi.
Yes, kwanza faulu ilivyopatikana, Chasambi ka drive vizuri mpira, anakaribia kuingia kwenye boksi, alifanyiwa madhambi.
Yes. Yeah.
Kwanza faulu ilikuwa ni halali kwa maana ya ilivyopatikana.
Ndio.
Lakini namba mbili, tunakwenda kwenye mode ya uanzishaji wa faulu yenyewe ama matumizi ya ule mpira.
Yes.
Tumeshashuhudia kwenye ligi yetu namna ambavyo imewahi kutokea kwa mechi ya FA kati ya Simba na Azam, ilifanyika uwanja wa Maji Maji Songea. Simba alifunga bao kupitia kwa Miquissone akianzisha Morrison.
Yeah. Ndio.
Iliwahi kutokea kwa Young Africans ambayo ilikuwa na defenders wale walikuwa ni kina Jafari Mohamed wakati huo. Mara nyingi inatokea hata barani Ulaya, kwa maana ya muamuzi anapoamuru ile ni free kick, whether ni direct ama indirect, and especially mara nyingi hapa tunaongelea habari ya direct free kick kwa sababu ile ilikuwa ni free kick ya moja kwa moja, pigo huru la moja kwa moja.
Yeah. Yes. Okay.
Kinachotazamwa mara nyingi kwenye pigo huru lisilokuwa la moja kwa moja, indirect, ni mpira unaguswa na watu wawili kabla ya kuwa bao. Lakini hii ilikuwa ni pigo huru ambalo ni free kick ambayo ni ya moja kwa moja, direct free kick.
Ndio.
Mara nyingi inategemea mchezaji wenu anaweza akaamua ku strike moja kwa moja golini au akaanzisha move fupi ya haraka.
Ndio. Yes.
Au alichokifanya ametazama mkono wa mwamuzi. Wakati mwamuzi anapuliza kipenga kwamba ile ni foul, anakuja kwenye eneo la tukio lilipofanyika, alikuwa ameonyesha mkono hivi.
Yeah.
Kuonyesha mkono hivi manake tunaendelea, anzisha foul, tayari nimeruhusu. Hakuwa amefanya hivi. Angekuwa amefanya hivi kwa maana stop kwanza, ni hesabu hatua zangu ndio move iendelee. Tayari alikuwa ameonyesha hivi. Hata mpira unapoanza Cisco kwenye eneo la duara la katikati ya kiwanja, huo mwamuzi akianzisha mpira anafanya nini? Kama timu inayoanzisha inatokea upande wetu wa nyuma, huwa anasema, unaelewa maana yake.
Yes. Twende.
Kwa hiyo ukimtazama mwamuzi kwenye tukio lile, mkono wake umeelekea langoni ama upande inapotoka Fountain Gate, kwa maana game on, mnaweza kuendelea.
Yes. Ndio. Okay.
Ahoua kaibia tu mawazo ya defenders ambao walishindwa kuwa na umakini na utulivu wa kujipanga haraka kuweza kuibia ile tukio, anticipation of an event ama anticipation of the incidents, kwa maana anatakiwa niliibie tukio.
Yes. Ndio.
Hawa wako wawili, yuko Jean Shalawa, yupo Ladaki Chasambi, wanaweza wakaanzishana mpira.
Yes.
Tunamziba nani? Tumzibie nafasi kwanza Chasambi ambao ndo anaweza kuanzishiwa mpira kwa uhalisia.
Yeah.
Ndiyo maana cha kuwakumbusha Timu nyingi zinafungwa hivyo, lakini zikija kurejea katika ubao wao ule wa kufundishia, drawing board, wanagundua ikitokea mechi nyingine ya aina hiyo, foul inapopatikana, huwa unaona kuna mchezaji anaenda kuuzuia ule mpira mpaka refa atakapomwambia subiri ni hesabu hatua zangu.
Yes. Yeah.
Ambacho Fountain Gate wangeweza kifanya ni kwenda kukaa kwenye ule mpira mbele basi, ili mwamuzi aanze sasa kufanya procedure zake.
Okay.
Haya, uwezi ukakaa hapa na hesabu hatua zangu 10 ili msogee.
Yeah.
Lakini Ahoua ameibia mawazo ya kuchelewa kwa safu ya ulinzi ya Fountain Gate, kaanzisha kwa Ladack Chasambi. Wengine wanawaza pia, je, aliyepokea Ateba alikuwa offside? Probably wanaonekana walikuwa kwenye line moja. So it was a very clear namna ambavyo wameanzisha mpira wao wa foul.
Sawa, tumalizie kwa matukio tata mawili ambayo niliyatazama ambayo baadhi ya wadau pia wanayazungumza kama vile yana utata ndani yake. Tazama kadi nyekundu aliyopewa John Noble, kipa Fountain Gate, lakini zile dakika 9 zilizoongezwa namna ambavyo zimekwenda mpaka 114 huko.
Yes. Yes, kwa dakika zilizoongezwa sidhani kama kulikuwa kuna shida. Dakika 9 kwanza zilisababishwa na matukio tofauti tofauti.
Okay.
Kwanza lazima tujue kwa nini dakika zinaongezwa kwenye mchezo, whether kipindi cha kwanza ama kipindi cha pili cha kumalizia mchezo.
Sawa. Yes.
Kuna matukio mengi, kuna substitutions zinaweza zikawa zinafanyika, inaweza ikatokea majeraha ndani ya kiwanja kwa maana ambayo ikasababisha mechi isimame.
Yes.
Sometimes kuna hizi ile cooling break ambao kwa muda wa kipindi cha pili haikuwepo.
Yeah.
Lakini kingine mara nyingi huwa kinatokea ni ucheleweshaji wa muda, yani kucheleweshwa kwa muda kunachofanywa na timu fulani. Hata Simba angekuwa ndio wao chanzo cha kuchelewesha muda, bado dakika zingeongezwa ambazo sio zinakwenda tu kufaidisha Fountain Gate, hata wao wangefaidika kwa kile ambacho kimepotea na wao wakiwa wahusika.
Okay.
Unatazama John Noble alipoteza muda mara kadhaa, nyakati ambazo anatakiwa arudi kupiga goal kick, alikuwa anarudi kwenda kuchukua taulo lake, anajifuta, anachukua maji anakunywa.
Yes. Anajifuta.
Wakati ambapo mpira wa kwanza umesharudi kwa ajili ya kuwekwa goal kick, alikuwa anaweza akarudi na mpira wake mwingine. Tayari mipira ikishakuwa miwili ndani ya uwanja, mwamuzi analazimika kuchukua sekunde zingine, toa huo mpira, tuanze tena restart ya game ama goal kick na kadhalika.
Okay. Yes.
Kwa hiyo ukitazama kwa tukio la kwanza mwamuzi alimfuata akampa yellow card, akiashiria kwamba upotevu wa muda wewe ni miongoni mwa ambao wanachangia hichi kitu.
Ndio. Yes.
Lakini kadi ya pili ya njano ilikuja kwenye dakika za nyongeza 9. Ndani ya dakika zile tayari mwamuzi kashaongeza dakika zake na hakukuwa na majeraha yoyote ama incidents yoyote ambayo imempelekea John Noble kukaa chini ama kuupoteza muda, akaupoteza kwa mara nyingine. Imeshatokea barani Ulaya na mifano hai iko mingi. Imeshatokea barani Asia, imeshatokea barani Afrika. Goalkeeper anapata kadi mbili za njano kwa kuupoteza muda. Kwa sababu haimaanishi Cisco ukipewa red card kwa mchezaji wako kufanya madhambi imehalalisha chochote kitakachotokea, hutaweza kuadhibiwa.
Ndio.
Utaadhibiwa as long as utaendelea kurudia rudia, repetition of incidences.
Yeah.
Kwa hiyo kwa maana ile kadi ya pili ya njano ndio ilikuwa hasara, kudhihirisha kwamba hata benchi la ufundi la Fountain Gate lilireact. Kocha mpya kutoka Kenya Matano na msaidizi wake Amri Saidi aka Jaap Stam, mchezaji wa zamani mlinzi wakati wa Simba Sports, wakati wa Kidabo yeye na Boniface Pawasa.
Yes. Ndio.
Utakumbuka wakati kipa anatoka, angalia reaction ya coach akikuashiria kabisa hichi unachokwenda kukifanya unatukosti. Amefanya saves nyingi. John Noble alikuwa top of the game leo hii.
Very sure.
Amedeny, amezuia majaribio ya Ateba, ya Mpanzu, ya Jean Charles Ahoua, ya Ladack Chasambi, the best kwenye mchezo, na angestahili kuwa man of the match kwa saves za walau kuwini pointi moja kwa Fountain Gate.
Yes.
Lakini upotevu wa muda ndio kitu hata benchi la ufundi limereact. Haikosti Fountain Gate leo tu dhidi ya Simba, ameondoka mechi haijaisha, lakini anawakosti kwa sababu mechi inayofuata atakosa mechi moja kwa sababu ni red card ambayo imezaliwa na njano mbili.
Yeah.
Ingekuwa ni red card ambayo imezaliwa kwa straight red card ingekuwa ni mechi tatu.
Straight red card, yes.
Kwa hiyo atakosa mchezo unaofuata, na unakuwa ni muhimu kwa kiasi gani kwa Fountain Gate, wao wanatambua.
Ndio.
Ndio maana reaction ya benchi la ufundi haikuonyesha kuzungumza na mwamuzi, ilionyesha kuzungumza na golikipa ambaye amehusika mara kwa mara katika matukio ya upotevu wa muda ndani ya mchezo.
Na golikipa. Mimi nikushukuru sana.
Asante sana sisi.
Bana Godlisten Muro huyo amemaliza mengi na mazuri na umepata uchambuzi mzuri kweli kweli kwenye zile dakika 90 ambazo Simba wametoka na alama moja, Fountain Gate alama moja. Bana, tukutane tena wakati mwingine hapa hapa Data Sports. Hakika no blah blah. Itosha kusema waila lika masalam.
Tana na MC Cisco, MC ambaye atasimamia sherehe yako kikamilifu na kuifanya iwe na viwango vya kimataifa kutokana na uzoefu alionao katika tasnia ya UMC, uandishi wa habari na utangazaji. Ukiwa na harusi, send off ama events mbalimbali, muite naye atakuhudumia. Pia ana huduma za picha pamoja na video zenye ubora wa HD. Ana sound ya mziki mkali pamoja na DJ anayekidhi vigezo vya DJ. Ofa sasa, usafiri bure kwa maharusi, zawadi ya picha mbao kwa maharusi, bila kusahau photo magazine. Kama unahitaji sherehe yako ionekane ya kisasa, jibu ni Cisco J Entertainment. Wanafanya kazi ndani na nje ya Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga 0782055044 au tembelea kurasa yake ya Facebook Nicholas Johnny, Instagram Cisco J_5, MC Cisco Master of Ceremony.
If you believe it, say